Wafanyakazi wa zamani wa shirika la Standard leo wameandamana hadi katika makao makuu ya shirika hilo wakitaka kulipwa malimbikizi yao ya mishahara na ada zingine. Kulingana na wafanyakazi hao waliobeba mabango ya kupitisha ujumbe wao kwa usimamizi wa shirika hilo, wamekuwa wakipewa ahadi hewa, hali ambayo imefanya kuwa vigumu kuendelea na maisha yao ya kawaida licha ya kutia mkataba wa jinsi wangelipwa walipokuwa wakiondoka. Baadhi yao waliachishwa kazi mwezi Julai mwaka jana, mwaka 2024, na wengine mwaka 2023. Aidha, wengine walistaafu kwa hiari yao ila hawajalipwa hadi wa leo. Wameapa kuendelea na maandamano hayo hadi pale watakapolipwa fedha zao zote.
Yeah. And we have come together to reveal long-standing labor and human rights violation committed by this company. The allegations highlight a systematic pattern of misconduct, including unpaid salary, non-remittance of essential deductions, and an unpaid redundancy dues, impacting the former employees' financial well-being and overall livelihoods, including those of their dependents.
Naam, mtazamaji, ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa.